Yakobo sura ya 4, darasa langu leo, mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Kitabu kile cha waraka wa Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Mmefika ndugu zangu? Waraka wa Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema maneno haya: haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Mmeona maneno hayo mazuri ya Mungu? Mnaweza kunisomea? Hebu nisomeni. 15 tu. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Tuseme maneno haya: Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Turudie tena, Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Darasa langu leo, hamjui yatakayokuwako kesho.
Hamjui yatakayokuwako kesho. Hatujui yatakayokuwako kesho. Mnajua sisi wanadamu, ukisoma haya maandiko yanatuweka vizuri sana kwenye nafasi yetu, na tungejua hii nafasi ambayo tuko nayo, ambayo maandiko yanatuweka, tungeweza kuwa waangalifu sana. Maandiko yanasema sisi ni mvuke. Si kama umeona hilo andiko. Na mvuke wenyewe uonekanao kwa kitambo. Hebu piga kelele usema, mimi ni mvuke uonekanao kwa kitambo. Hiyo ndiyo nafasi yetu, maandiko yanatuweka. Na utaweza kuona sisi kama wanadamu kwa kawaida tunaishi siku mbili tu. Sijui kama unajua hicho kitu. Sisi kama wanadamu tunaishi siku hizi mbili tu, na zenyewe zinamhitaji Mungu sana kuliko vile sisi tunafikiria. Tunaishi siku mbili. Tuliishi jana na tunaishi leo, ndio mwisho wetu. Au nakosea? Nataka nikufungue. Jana na leo ndio siku ambazo binadamu anaishi. Kesho ni ya Mungu. Na ndio maana ile sentence tumesoma, anasema mnatakiwa kusema Bwana akipenda tukiwa hai. Umesikia hiyo sentence? Bwana akipenda tukiwa hai tutafanya hivi au hivi. Kwa sababu bado Bwana anaweza akapenda na tusiwe hai, na Bwana akawa vile vile amependa. Si kama unaelewa hiyo sentence. Utangulizi. Mojawapo ya swali muhimu sana ambalo kila mwanadamu Mwenye akili timamu huwa anajiuliza ni kuhusu kesho. Nitarudia sentensi hiyo. Mojawapo ya swali muhimu sana ambalo kila mwanadamu mwenye akili timamu huwa anajiuliza ni kuhusu kesho ama future, ambayo bado ni kesho vile vile, kwamba itakuwaje kesho, kwamba itakuwaje kesho yangu, nini kinafuata baada ya haya, nini kinakuja, nini kitatokea wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Na wakati mwingine baada ya kujiuliza maswali haya tunaona giza. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni binadamu, hatujui kesho. Nitarudia maneno haya. Mojawapo ya swali muhimu sana ambalo kila mwanadamu mwenye akili timamu huwa anajiuliza ni kuhusu kesho, future, ambayo ni kesho vile vile, kwamba itakuwaje kesho, nini kinafuata baada ya haya, nini kinakuja, nini kitatokea wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. Na wakati mwingine baada ya kujiuliza maswali haya, sisi huwa tunaona giza, na hilo giza linatukumbusha sisi bado ni wanadamu. Hilo giza linatufundisha tunamhitaji Mungu sana kwa kesho yetu kuliko vile yeye Mungu anavyotuhitaji sisi kwa kesho yake. Hilo giza ambalo unaliona ukijiuliza maswali haya kwa utulivu linakukumbusha wewe bado ni mwanadamu wa kawaida sana ambaye unahitaji Mkono wa Mungu sana. Rudia maneno haya, tukiwa hai tutafanya hivi au hivi. Rudia tena kwa nguvu, tukiwa hai tutafanya hivi au hivi. Kwa hiyo kufanya hivi au hivi kunategemea tukiwa hai, lakini kuwa kwetu hai kunategemea Bwana akipenda. Bwana asipopenda hatuwezi kufanya hivi au hivi. Kwa nini? Kwa sababu hatutakuwa hai. Sengine tunajiuliza, je, kesho tutakuwa na furaha ama kesho tutakuwa na dhoruba? Ni nani anayeishikilia kesho yetu? Je, kesho tunapaswa kuwa na matumaini na kesho au tunapaswa kuogopa kuhusu kesho? Je, kesho tunapaswa kuwa na matumaini ama tunapaswa kuogopa? Itakuwaje mtihani unaokuja mbele yetu kesho? Kesho tutapata habari gani? Itakuwaje matokeo ya uchaguzi? Wa nani atakayeshinda? Na itakuwaje akishinda fulani? Hayo ni maswali ya wanadamu wenye akili timamu. Itakuwaje nikipoteza kazi yangu? Maisha yangu yatakuwaje? Ndoa yangu itakuwaje? Itakuwaje marafiki zangu? Itakuwaje familia yangu? Itakuwaje afya yangu? Itakuwaje nikistaafu? Itakuwaje nikifilisika? Nani ajuae?
Maswali hayo. Haya maswali yanakurudisha kwenye nafasi yako kama mwanadamu wa kawaida sana. Watu wengi wanaogopa sana kuhusu maisha yajayo. Kwa sababu hii, ingawa wanajua umuhimu wa maswali haya, lakini kutokana na hofu, woga, ndio maana watu wengi wanasaikolojia wanasema huwa wanalipotezea swali hili muhimu kwa sababu hawana majibu nalo. Na kwa nini wanalipotezea swali hili muhimu? Wanalipotezea swali hili muhimu ili kuepuka hofu. Na kupata unafuu na kutuliza maumivu yake. Ndio maana watu wanapuuzia swali hili muhimu. Itakuwaje kesho? Mungu anajua kwamba swala la kuhusu kesho ni swali tata sana. Mungu anajua swala la kuhusu kesho huwa ni swali tata sana. Swali tata sana kwa wanadamu ni kuhusu kesho yao. Na hataki tuogope wala hataki tujisumbue kuhusu kesho. Na hususan tunapokuwa na uhusiano ulio bora na yeye, Mungu anachofanya anaishughulikia kesho yetu. Na ndio maana Yesu Kristo anawatoa hofu kabisa watu wenye uhusiano na yeye juu ya swala muhimu kuhusu kesho. Na Mungu anatuambia jambo la kuhusu kesho, kama una uhusiano ulio thabiti na mimi lisikusumbue. Lakini kama hauna uhusiano thabiti na Mungu, unapaswa kusumbuliwa na kesho yako. Kwa hiyo kesho inakuwa na nafuu kwa mtu mwenye uhusiano thabiti na Mungu. Kesho inakuwa haina unafuu kwa mtu asiye na uhusiano Thabiti na Mungu. Maandiko yanasemaje? Fungua Biblia yako Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 31 hadi 34. Maandiko yanasema hivi: msijisumbue basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi semeni huo mstari wa mwisho. Basi msifanyeje? Basi msisumbukie nini? Kesho, kwa kuwa kesho itafanya nini? Yatosha kwa siku nini? Maovu yake. Kama una uhusiano ulio sawa na Mungu, hupaswi kujisumbua kuhusu kesho. Lakini kama ni nje ya pale, angalia unavyoweza kufanya. Kwa kuwa Mungu anajua kuwa swala la kesho itakuwaje ni swala zito kwa wanadamu. Maandiko yanatufundisha watu wa Mungu namna inavyotupasa kuenenda. Watu wenye kiburi na watu wasiomjua Mungu huwa wana uhakika sana na maisha ya kesho. Watu wenye kiburi na wasiomjua Mungu huwa wana uhakika sana na nini jamani? Na maisha ya kesho, kunakosababishwa na nini? Na majivuno na kiburi chao. Ndio maana anaweza akajitokeza mtu akasema tutaonana kesho. Kusema tu hivyo peke yake, Biblia inasema hicho ni kiburi. Biblia inasema lazima utangulize Mungu akipenda tutaonana. Lakini mtu akiwa mzima, haumwi kitu chochote, anasema hivyo anao ujasiri, anaamini kesho itafika tu. Nataka niwaambie sentensi moja muhimu muikumbuke. Kesho ni mbali sana kufika ikiwa Mungu atatoa mkono wake. Mwambie jirani yako, jirani, hivi unafikiri yamebaki masaa mangapi kufika kesho? Hayo masaa ni mbali sana kufika kesho kama Mungu atatoa mkono wake. Neno la Mungu litatuonya kujisifu kuhusu kesho.
Neno la Mungu linatuonya kujisifu kuhusu kesho. Kama nilivyosema, watu wasiomjua Mungu huwa na tabia ya kujisifu na kujivuna kuhusu kesho, jambo ambalo neno la Mungu limeonya sana kwa njia nyingi na kwa mifano mingi. Wako watu ambao hujivuna ama hujivunia kesho, kana kwamba wanajua yatakayotukia kesho. Biblia inaonya vikali sana kuhusu maisha yajayo au kuhusu kesho. Mithali 27 mstari wa kwanza. Biblia inakataza sana. Na hapo kuna sentensi nzito. Mithali 27 mstari wa kwanza. Mmefika ndugu zangu? Au nitasoma mtanifuatisha? Inasema hivi: usijisifu kwa ajili ya kesho. Nifuatishe. Sema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Tena usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Unaelewa hiyo sentensi? Hiyo sentensi inakuonyesha siku ndiyo huwa inazaa mambo kwa watu. Sijui kama umeelewa. Na ndio maana maandiko yanasema hujui yatakayozaliwa na siku moja. Siku moja inaweza kuzaa huzuni kwenye maisha ya watu wengi sana. Ama siku moja inaweza kuzaa furaha sana kwenye maisha ya watu. Siku moja. Na ndio maana watu huwa hawaharibikiwi mwezi mzima, huwa ni siku moja tu. Inatosha kubadili historia ya mtu. Watu huwa hawaharibikiwi siku nyingi, huwa ni siku hiyo moja. Kumbe maandiko yanatufundisha siku ndizo zenye tabia ya kuzaa matukio. Inaweza kuzaa tukio kama ilivyokuwa katika nyakati za Biblia. Biblia inasema ilikuwa siku ile ile moja Waisraeli walitoka Misri. Lakini lazima unakumbuka ilikuwa tena siku ile ile moja Waisraeli waliingia Misri. Inachukua siku moja tu kuzaa vitu ambavyo havifai kwenye maisha ya mtu na maisha yakapotea. Watu hawafi siku mbili, watu wanakufa siku hiyo moja. Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Wako watu wanajivuna kuhusu kesho kama wana uhakika na kesho. Hakuna mwanadamu mwenye uhakika na kesho. Kesho ni siri. Hakuna ajuae kati yetu Imebeba nini? Kwa nini? Kwa sababu kesho yako sio kesho yangu. Piga kelele useme maneno hayo. Kesho yako sio kesho yangu. Tena hebu sema kesho. Tena sema tena. Tumesema neno linafanana. Nalo ni nini? Kesho. Lakini kesho ya jirani yako sio kesho yako. Lakini wote mna nini? Kesho. Inategemea kesho yake itazaa nini. Ndio maana unasikia mtu anasikitika, jana tulikuwa naye na tuliongea na tukakubaliana tutakutana leo. Kumbe bwana alikuwa ananiaga. Alikuwa hakuagi. Alikuwa anakuambia muonane kesho. Lakini alikuwa hajui kesho yake itazaa nini. Na kuita mbele za Mungu mchana wa leo ili uwe na uhakika na kesho yako. Weka mahusiano yako vizuri na Mungu, ndio namna pekee ya kuwa na uhakika na kesho yako. Umenipata eh? Uhusiano wako na Mungu, huu ndio utaamua kesho yako iweje, kesho yako izae nini. Mtu mmoja mwenye kiburi katika Daniel sura ya 4 mstari wa 28 mpaka mstari wa 33. Nataka nikusomee mtu mmoja mwenye kiburi. Daniel sura ya 4 mstari wa 28 hadi mstari wa 33. Natumai umefika pale. Mimi nitasoma kukomboa muda. Haya yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Sijui kama mmefika pale. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi? Mbona maneno haya? Uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu. Hebu sikiliza maneno hayo mazuri haya. Hebu sema, nimeujenga mimi. Tena hebu sema, kwa uwezo wa nguvu zangu. Tena, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Twende nifate tu. Ili uwe utukufu wa enzi yangu. Ikawaje? Maandiko yanasema hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe. Umeelewa eh? Yaani kaja tu sauti inasema maneno haya unaambiwa wewe. Anaambiwa nini? Na Fukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye nani? Ndiye anayemiliki katika ufalme wa watu gani? Empiga kelele, sema aliye juu ndiye anayemiliki. Tena asante sana, hayo ni maneno matamu ya Mungu kabisa. Ikawaje katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakuwa zikawa kama manyoya ya nani? Ya tai, na kucha zake kama kucha za nani? Umeona Nebukadneza alivyopata matatizo yalitokea siku hiyo alipoanza kusema mimi nimeujenga mji huu. Ningeweza kukusomea maandiko mengine kwa sababu alikuwa anasema maana mimi nina busara. Eti anasema hivyo. Alafu anasema kwa sababu mimi nina akili. Ah! Alipomaliza maneno hayo siku hiyo hiyo, si mmesoma maneno hayo? Unaelewa, hizi siku Mungu anazotupa lazima tuwe makini nazo sana. Saa nyingine inaweza ikaisha vizuri siku kwa sababu tu ya uhusiano wako mzuri na Mungu, na inaweza siku ikaisha vibaya kwa mtu kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu. Sijui kama umenotice hiyo kitu. Kiburi. Katika Matendo ya Mitume, nakupa mifano michache alafu tamalizia. Katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 20 hadi mstari wa 23. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 20 hadi 23. Nataka nikupe mifano mitatu minne hivi ya maandiko haya. Matendo 12 mstari wa 20 hadi 23. Neno la Mungu linasema hivi: naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, akamwendea kwa nia moja, na akiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kutunza chumba cha mfalme cha kulala, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja, angalia maneno hayo. Basi siku ngapi? Siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi yake ya kifalme, akaketi katika kiti chake cha enzi, akatoa hotuba. Siku moja akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Siku hiyo mwanamume akatoa hotuba mpaka wale watu wanaowahutubia wakasema hii sio sauti ya mwanadamu, hii ni sauti ya Mungu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Sauti ya Mungu.
Akaliwa na chango siku hiyo, alafu akapatwa na nini? Akatokwa na roho. Jambo la muhimu la kujifunza, ishi maisha yanayompa Mungu utukufu. Ndiyo sababu ya kuwekwa kwako hai, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu peke yake. Herode alipochukua utukufu wa Mungu, hakukataa kuchukua utukufu wa Mungu. Malaika akampiga na chango siku hiyo hiyo. Yani alimaliza hotuba na siku hiyo hiyo akatokwa na roho. Mwangalie jirani yako, mwambie siku sio ya kuchezea, inaweza kubadili jina lako kabisa. Katika Luka sura ya 12 mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Luka 12 mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia. Atajiambiaje bwana huyu? Nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Ana maneno mazuri. Nafsi yangu, yani anajiambia, yani una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa nani? Maneno hayo, maneno hayo, hayo maneno katika Kiswahili kilichoendelea ni maneno ya Walumbi. Kiswahili kilichoendelea, maneno yaliyonyoka. Akafariki, hakula mazao hata hilo. Yaani siku hiyo hiyo alipozungumza, usiku huo huo akaenda mbinguni. Alafu vile vitu alivyokuwa amejiwekea anasema, nafsi yangu upumzike kwa amani. Kumbe siku hiyo hiyo wanaitaka roho yake.
Mnajua habari ya meli maalum kabisa inaitwa Titanic. Titanic ambayo ilikuwa ni meli ya kifahari sana, iliyokuwa na viwanja vya mpira, kumbi za starehe na mabwawa ya kuogelea. Yule bwana mtengeneza meli alipoulizwa kuhusu uimara wa meli hiyo, alijigamba na kusema, napenda ni yakoti maneno yake. Alijigamba na kusema, hata Mungu hawezi kuizamisha. Hebu semeni maneno ya huyo bwana, hata Mungu hawezi kuizamisha. Umeona kiburi hicho? Meli ile ilizama siku ya 4 tu. Kutoka hiyo kauli, siku ya 4 meli ile ilifanya nini? Tangu ilipoanza safari siku ya 4, mtengenezaji anasema hata Mungu hawezi kufanya nini? Kuizamisha. Siku ya 4 ya safari, baada ya kutoka Uingereza, iligonga mwamba wa barafu katika bahari la Atlantiki mnamo asubuhi ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912. Siku 4 tu baadaye, meli ilikuwa na abiria wapatao 2240, na kati yao zaidi ya 1500 walipoteza maisha. Hatujui kesho yetu. Kila aina ya kile tunachokifikiria duniani, hatuna budi kukumbuka kuwa ni kwa neema ya Mungu tu. Na mimi nataka niseme hivi. Mnajua wanadamu wakifanikiwa wana tabia ya kumnyang'anya Mungu mchango wake kwenye mafanikio yao. Hiyo ni tabia hatari sana. Alafu hata kama umefanikiwa kiasi gani, usije kumprovoke Mungu. Watu hawamjui Mungu. Mungu tangu zamani alishakataa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ni vibaya kufanya hivyo, utapata matatizo. Umemwona huyu wa Titanic anasema eti hata Mungu hawezi kuizamisha. Meli. Nataka niwaulize, ilizama haikuzama? Sisi Mungu wetu hatusimami kumtetea na mapanga.
Yule sio marehemu. Anasikia ukiongea kashfa, anasikia. Ukitaka kumdhalilisha anasikia. Alafu anasimama kwenye kiti chake cha enzi. Napenda maandiko. Mungu husimama kwenye kiti chake cha enzi, adui zake wakasambaa. Hey, karabusa. Nataka niwaambieni, yuko Mungu kwenye maisha yako kwa jambo lolote ulilonalo, sio uwezo wako, ni Mungu yuko pale. Unapata kidogo, unapata sana, una amani sana, una amani kidogo, ni mkono wa Mungu uko pale. Na kama unanielewa, mpe Mungu makofi na heshima, maana anastahili. Na upige kelele useme, kwa sababu umependa niko hai. Mwambie akusikie. Piga kelele, hivi nilivyo ni kwa mkono wako. Mimi ni mvuke ninayeonekana kwa kitambo. Utukufu wako sitagusa. Nipe kesho iliyo njema. Nipe kesho iliyo ya baraka. Nipe kesho iliyo ya ushindi. Ninatambua mchango wako kwenye maisha yangu haya. Mungu wangu uliye hai, wala utukufu wako sitawapa sanamu. Amen. Kesho yako itakuwa njema. Ningeweza kukupa mifano mingi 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 tu. Hatujui yatakayokuwako kesho. Kesho iko kwenye mikono ya Mungu. Mungu anajua yote kuhusu kesho. Mungu anajua kila kitakachotokea kesho na sababu ya kutokea kwake. Mungu anajua. Mungu anajua kitakachotokea sisi wiki ijayo na sababu ya kutokea kwake. Mungu anajua. Katika Isaya 46, hicho ni kipengele changu cha mwisho, hamjui yatakayokuwako kesho. Katika Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hiyo ni Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Mungu anautangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu anakujua na wewe. Nawe unajua unayoyahitaji. Anajua utakuwa nani. Anajua kama hujaoa au kuolewa, atakayeolewa na wewe ama utakayemuoa wewe. Mungu anajua. Mungu anajua utakuwa na watoto wangapi. Mungu anajua maisha yetu yote.
Alitambua Mungu na kuutangaza mwisho wa Yusufu kwa ndoto tu kabla. Alimpa njozi tu Yusufu ambayo ilikuwa inaonyesha mwisho wake Yusufu. Mungu alikuwa anajua kuwa mavazi ya Yesu yatapigiwa kura miaka 1000 kabla ya Yesu. Daudi alitabiri kitakachompata Yesu katika Zaburi 22 mstari wa 18. Daudi aliona wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Hiyo ni Zaburi 22:18. Mathayo 27 mstari wa 35. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie lilo neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Mungu anaweza kutuambia hata leo akitaka kuhusu kesho yetu. Na hivyo kama tunamtegemea na kumwamini, tunapaswa kuwa wanyenyekevu na kumtegemea yeye. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu na kufanya nini? Kesho ina siri nyingi sana. Na nataka nikwambie uandike sentensi hii muhimu. Jifunze kumkumbuka Mungu katika mipango yako yote. Maandiko yanatufundisha kumtanguliza Mungu katika mambo yetu yote. Usimnyang'anye Mungu nafasi yake hata siku moja. Usifanye hivyo. Na hasa utakapofanikiwa,